Maajabu ni kwamba ngoma ambayo ilitoka miaka miwili iliyopita ya Diamond Platnumz, ambayo ile ngoma alikuwa anaimba anaisifia klabu ya Simba, na nakumbuka siku hiyo klabu ya Simba ilikuwa imeshinda bana. Basi watu mtaani kwa kumenuka kweli, yani watu ni mwendo wa jezi za Simba, vituko kibao, watu wanavaa maski, basi mbwembwe kibao, yani ilikuwa ni shangwe sana. Nakumbuka watu wengi siku hiyo walileta shida kidogo kwenye mabaa kunywa sana, yani enjoy sana vitu kama hivyo baada ya Simba kushinda. Sasa ile ngoma ilichukuliwa kama kawaida, yani ilichukuliwa kama simple simple hivi kwa sababu si unajua tena mtu msanii akiimba basi ngoma inaonekana imesikilizwa pale, imeachwa baada ya ushindi. Sasa maajabu ni kwamba wakati naifuatilia ngoma katika digital platform, basi nikafuatilia kati ya moja ya platform ambayo ilikuwa ni YouTube. Ah bana, hatari sana. Yani cha kushangaza hii ngoma mpaka leo imesikilizwa na watu, yani imetazamwa, yani YouTube imetazamwa na watu 2,300,000. Ah bana, hatari. Yani hiyo ni miaka miwili tu, na hiyo ni YouTube. Sijaenda Audiomack, sijaenda Boomplay, Apple Music, Deezer, sijaenda huko. Kwa hiyo nikienda sitakuwaje? Ina maana ni kwamba watakuwa ni watu wengi sana walioisikiliza hiyo ngoma huko. Lakini sasa hii ngoma ilikuja kuwa kubwa baada ya kuonekana Diamond Platnumz, na unajua na umaarufu sana huko duniani. Unapoenda Nigeria, nchi zote tuseme nchi za magharibi zote wanafahamu, Afrika ya Kati, Afrika Mashariki, yani wanamuelewa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilichochea sana sana mafanikio ya Simba, kwa maana kwamba Simba kujulikana zaidi, ingawaje ilichukuliwa kawaida sana, lakini nikwambie tu kwamba Simba imefahamika kwa ukubwa sana kulingana na jina la Diamond Platnumz. Kwa Diamond Platnumz anastahili heshima kubwa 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 sana, na hichi kitu watu hawakioni na wamekichukulia poa kwa sababu hawajafuatilia, lakini niwaambie tu kwamba Diamond Platnumz kaifanya klabu ya Simba kuwa maarufu mno nje ya Tanzania. Nikisema ndani, ndani ni kawaida kwa sababu Diamond ni mzawa. Sasa nazungumzia nje, mataifa ya ugenini, basi wanaipenda sana klabu ya Simba. Kwa hiyo niseme washabiki wote wa Simba tumpigie makofi Diamond Platnumz kwa sababu kafanya kazi nzuri sana ya ngoma yake hii hapa ya Simba. Asante sana.